Kutoka Mlima Kenya wamesisitiza kuwa Rais Uhuru Kenyatta apewe heshima, huku viongozi ambao wamedaiwa kutomheshimu hasa wa mrengo wa Tanga Tanga wakitahadharishwa.
Kadhalika, eneo la Mlima Kenya limetakiwa kuunga mkono na kupigia debe mwafaka baina ya Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anasimulia zaidi.
Mkutano wa BBI wa Meru ulikuwa wa saba katika msururu wa mikutano ya BBI.
Mwenyekiti wa jopo kazi.
Hapa viongozi wa Mlima Kenya wanatafuta mustakabali wao wa kisiasa baada ya kuondoka kwa Rais Uhuru Kenyatta uongozini. Hata hivyo, walisisitiza mustakabali huo utategemea matakwa ya Rais Kenyatta.
Tumesema kwa kauli moja, tuna kiongozi mmoja katika nchi ya Kenya na katika eneo la Mlima Kenya. Ile mambo ya mtu anashikwa na shetani anaanza kuongea mambo ya kiongozi Uhuru Kenyatta katika eneo la Mount Kenya, kuanzia leo tunasema ikome.
Aidha, wanataka uwakilishi katika serikali ijayo, huku viongozi wa kisiasa wakisema idadi yao inatosha wao kuwakilishwa katika serikali kuu.
We have 12 million of us, more than almost 25, 30% of the nation. We have 7 million voters.
Tulipigania uhuru na sasa ni wakati wa kuitisha haki yetu.
Tunasema tupunguze zile viti ziko chini, tuongeze pale juu, tuunganishe nchi, tuwe na sura ya Kenya.
Msimamo wa one man one vote tunaunga.
Rindimo la BBI halikukosa kuangazia chimbuko ambalo ni mwafaka wa Rais Kenyatta na Raila Odinga.
Vile tumekubaliana ya kwamba lazima katiba ibadilishwe, tuhakikishe ya kwamba maoni ya kila mwananchi imeangaliwa sawasawa.
Sasa baba, shika watu wote wa Kenya na hata sisi wa Mount Kenya usitusahau, sisi sote tufike Canaan.
Jamii ya Wagema, Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Odinga na hawa viongozi ambaye wako hapa, it is a sure bet.
Tukibadilisha hii katiba, ikikuja katiba mpya haizuii Uhuru Muigai Kenyatta kuchukua kiti. Mnampa kiti gani? Kiti gani?
Sasa baba, wewe umeona wananchi wa Mount Kenya hawana shida na wewe. Kuna watu wa fitina wale wameleta fitina kidogo kidogo. Wewe ni shujaa wa Kenya. Wewe ni shujaa wa Kenya, umepigania Kenya miaka mingi. Sisi tunajua historia yako, tunajua historia ya baba yako, tunajua historia ya Uhuru Kenyatta na baba yake. Shikaneni pamoja, mpeleke Kenya mbele.
Tukitaka kuunganisha Kenya, tuache utapeli, kila mmoja apate nafasi ya kusema ile anataka kusema kwa Kenya.
Baada ya kuhutubia halaiki, kundi la Tanga Tanga likiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen liliondoka na kuvutia hisia mseto kutoka kwa viongozi.
Wale ambao wanakuja hapa wanasema wanaunga BBI mkono, alafu wanawanyima nyinyi wenyewe heshima, wakizungumza wanang'oka. Hiyo si heshima kwa Wameru.
Kando na mapendekezo hayo, viongozi wa kisiasa kutoka eneo hili la Mlima Kenya wanataka maeneo bunge 30 yaongezwe, huku pia wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuchukua wadhifa wa waziri mkuu baada ya urais wake mwaka wa 2022. Kennedy Mureithi, NTV katika uwanja wa Kinoru, kaunti ya Meru.